Vipenzi vyangu mpo? Haya, muda umefika, muda na wakati huu ni wakati wetu sisi vijana kuweza kujionea mavazi mazuri ambayo yanaenda na wakati. Kwa hiyo wale wapenda fashion, wale wa madesigner, ma models, karibuni sana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo inahusiana na mavazi mazuri, mishono mizuri, mishono ambayo inaenda na wakati. Kwa hiyo karibuni sana, tuangalie pamoja video hii mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujionea mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Wale mishono ya kishua, wale ambao watu wangu wa kishua kabisa wanapenda kuvaa kupendeza, wanapenda kwenda na wakati. Karibuni jamani, karibuni mkae, karibuni tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho tuweze kujionea mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo ni maina mavazi gani. Leo siku ya leo jamani, tumeweza kuandalia blauzi nzuri sana ambazo unaweza kuvaa, jumpsuit ndio kama hizo ambazo tunaziona hapo, vitambaa, vitenge, vote tutaweza kujionea katika video hii. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa wangu, kaeni chini tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, tujifunze namna gani ya kuweza kudesign mwili wako na aina gani ambayo nguo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Maana TZ Fashion sisi hatunaga dogo jamani. Sisi mambo yetu ni mazito mazito, mambo yetu ni makubwa. Kwa hiyo hatuchagui wala hatubagui kumweka aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Magauni mafupi jamani, swaga kama hizo zote utajionea wapi kama sio TZ Fashion jamani wapendwa? Haya mpendwa wangu, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, basi mpendwa wangu nataka kukuambia kitu kimoja. Haujapitwa bado, ndo kwanza mambo yanaanza. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa yako hapo mkono wako kulia, yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri ya kupendeza, mishono ya magauni mafupi, mishono ya magauni marefu, yote tunakuwekea hapa. Mishono ya aina kama hiyo ya kuachia mgongo wazi, yote utaipata wapi kama sio TZ Fashion mpendwa? Okay, twende moja kwa moja tukajiangalia mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kabla hatujaendelea mbele kuangalia mishono ambayo nimekuwekea siku ya leo, kama ni mgeni tayari umesha subscribe, asante sana kwa kusupport channel hii ili tuweze kujionea mavazi hayo mazuri ambayo naweza kukuwekea kila siku. Baada ya hapo unatakiwa kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo unaweza kucomment chochote kwa aina yote ya mshono umeupenda, umeukubali, unaweza ukaweka comment yako hapo chini kuashiria kwamba umependa aina moja ama nyingine ya mshono ambayo nitakuwa nimeiweka hapa. Umependa kitambaa, kwa sababu pia vingine ni vitambaa, sio mishono bali ni vitambaa. Kwa hiyo pia unaweza ukacomment kwamba umeashiria umependa kitambaa gani ambao tukuwekea mishono hiyo kwa wingi sana, ili tu mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy. Kwa kulike jamani wapendwa wangu, mshono ambao umeupenda, kitambaa ambacho umekipenda, amazing like that, kitambaa umekipenda sana, unaweza kuweka alama yako ya like ili moja kwa moja tujue tuna deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani ili tuweze kuandalia. Leo jamani tumeweza kuandalia mishono fulani hivi ya swaga swaga hivyo kama hivyo ambavyo mnaona jamani. Hivyo ni vitambaa plaining kwa wale ambao hawapendagi mambo mengi, wanapendaga tu kuvaa plaining plaining. Kwa hiyo unaweza kuvaa plaining kama hiyo na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Blouse jamani, nimewambia nimewekea siku mishono ya blouse kama hiyo ambayo tunaiona hapo. Hizo ni blouse nzuri sana ambazo unaweza kuvalia na jeans, unaweza kuvalia na suruali na ukawa umependeza sana kama huyo ambayo tunamuona hapo. Jamani, rangi nyeupe and nyeusi. Yaani rangi hii ya black and white ni rangi nzuri sana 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 na inapendeza. Sio wenyewe hapo mnaona ameweza kuvalia cream and black au white and black na ukawa umependeza sana katika vazi lako hilo. Kwa hiyo mavazi sana sana ya kuchagua kuweza kuvaa, pendelea sana kuvaa mavazi ya rangi nyeupe na nyeusi, kwa sababu rangi nyeupe na nyeusi inakuwa inakuvutia sana katika vazi lako ambalo utakuwa umelivaa. Jamani, hizo ni blouse, hizo ni blouse ambazo unaweza kuvaa mwembamba, mnene. Huyo ni mnene ni mwembamba, lakini pia mnene unaweza kuvaa ina blouse kama hiyo na ukawa umetokelezea sana katika vazi lako hilo. Usiache kuweka comment yako kuashiria kwamba umependa blouse hizi ambazo tumeweza kukuwekea hapa. Kwa hiyo katika blouse yote ambayo umeipenda, unaweza kuweka comment yako hapo chini kwamba umeipenda blouse ya aina gani, na moja kwa moja tutaandaa blouse hizo kwa wingi sana ili tuweze kuwaletea na kuwaandalia. Kwa hiyo comment ni muhimu, like ni muhimu. Kwa wale ambao hawaja subscribe, mpendwa wetu, narudia tena, subscribe channel hii ili usipitwe na video zetu, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka na inayopendwa sana. Kwa hiyo, hiyo ni mishono na pia hivyo ni vitambaa kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Unaweza ukashona gauni, unaweza ukashona suruali na jeje na ukapendeza sana. Sio lazima kuweza kuvaa short dress kama hiyo ama tight skirt kama hivyo. Kwa hiyo mishono ambayo naweka hapa ni mishono ambayo anaweza kuvaa mtu wa aina yoyote. Sio mtoto tu, sio mkubwa, bali ni mtu yoyote anaweza kuvaa aina ya mishono ambayo tutakuwa tunaikiwekea hapa. Kwa hiyo mishono hiyo unaweza kuingilia katika ofisi na ukawa umependeza. Jamani, nazungumzia tena kuhusiana na swala la mavazi ya black, white and black. Mavazi ya white and black ni mavazi mazuri sana. Si mnaona hapo jamani, hiyo nguo imeweza kuchanganywa na white na amependeza. Ukiangalia background ya hiyo background inakuwa ni nzuri sana, ameweza kuweka rangi ya white. Kwa hiyo rangi ya white ni rangi nzuri sana na inapendeza. Haya, twende moja kwa moja kuangalia wedding kama hizo ambazo tumeweka hapo. Hiyo ni mishono ya wedding, ni mishono mizuri sana. Unaweza kumdesignia bibi harusi au ukamdesignia bibi harusi yoyote na akawa amependeza sana katika vazi hilo la wedding. Ni vazi zuri sana na linapendeza sana. Tunazungumzia kuhusiana na mambo ya rangi, na rangi nyeupe ni rangi nzuri sana na inapendeza sana. Yaani rangi nyeupe of course kwamba haimbagui mtu, bali inachomfanyia mtu ni kwamba inampendezesha mtu, inamvutia mtu yoyote. Hata ukiwepo mbali mtu anakuwa anavutiwa na rangi ambayo umevaa. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa nguo zako, zingatia sana na rangi ambazo unakuwa unavaa katika vazi lako. Na pia kuna mavazi ya kuchanganyia rangi kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Ni mavazi ambayo unaweza kuvaa muda na wakati wowote, ofisini, nyumbani, unaweza ukavaa harusini, unaweza kuvaa aina nguo kama hiyo na ukawa umependeza sana, ukizingatia na pochi ambayo umebeba na ukawa umedamshi sana. Na pia vile vile mavazi mengine yako ya aina mbalimbali, unaweza ukavaa na ukawa umependeza sana katika vazi lako. Kuna mishono ya vitenge. Vitenge jamani ni vizuri sana. Kama ambao tunaona hapo, ameweza kuchanganyia vitenge viwili kwa wakati mmoja. Ameweza kuweka kitenge cha rangi nyingine na kitenge cha rangi nyingine na amependeza sana. Kwa wale ambao wanapenda jumpsuit jamani, bado zinaendelea kutoka, zinaendelea kutrendi. Jumpsuit ni nzuri sana. Haya, tujionee kitenge ambacho ni kizuri sana. Huo ni muonekano wa nyuma na huo ni muonekano wa mbele. Kama hivyo ambavyo tunaona hapo ni short dress na ni short dress nzuri sana na inapendeza sana. Kitenge chingine ambacho kimeweza kutrendi ni aina ya kitenge kama hiko, ni kizuri sana na unaweza kuvaa na ukapendeza. Amazing kitenge jamani. Vitenge vipo vingi sana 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 na vitenge ni vizuri sana na unaweza kudesign kwa vile ambavyo namna unaotaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nikutakieni siku njema.